Kampuni maarufu kabisa ya mavazi hapa duniani ya Balenciaga imeingia katika headlines kutokana na kuingiza sokoni viatu hivi hapa ambavyo vinaitwa ni distress shoes, ama viatu ambavyo ni vichakavu ama vimetengenezwa katika muonekano wa kichakavu. Kiukweli ukiviangalia unaona ni kama vile ni viatu ambavyo tunavionaga vikiwa vimetupwa jalalani ama kwa mafundi viatu, viatu vikiwa vimechakaa au vimemwagiwa oili, vimemwagiwa uchafu, vimechanika chanika, vichafu kweli kweli. Na sasa hivi watu wanaweza kuvioda kupitia website yao, ambavyo ndo hivyo unavyoviona muonekano wake ulivyo. Sasa kutokana na jinsi ambavyo vilivyo kiukweli na bei yake, ndio maana vina trend sasa hivi katika Twitter, kwa sababu inaonekana kama vile Balenciaga wameamua kutroll watu ama kuwatania watu kwa namna ambavyo muonekano wa viatu vyenyewe vilivyo na bei yake. Viatu vyenyewe bei yake sio ndogo, vina range kuanzia dola 495 mpaka dola 625, na ukigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni sawa sawa na kuanzia shilingi milioni 1,140,000 mpaka milioni 1,440,000. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana kununua viatu hivi, lakini viatu vyenyewe ndio muonekano kama huu hapa. Kwenye Twitter vina trend kama ambavyo nimesema. Baadhi ya watumiaji wanasema kwamba katika wakati huu hapa sasa walipofikia Balenciaga ni kama vile wameanza kutania watu. Kwa mfano huyu hapa ameviposti viatu hivyo, anaitwa Joe Pompliano, akasema Balenciaga is releasing a new pair of shoes and they have to assume they are just trolling people at this point. Na mwingine hapa amesema all right, this is the worst sneaker I've seen today. Balenciaga has to be trolling. Wakiwa wanamaanisha kwamba hapa sasa walipofikia Balenciaga wanawadhihaki watu, ni kama vile wamewachoka sasa wateja. Lakini ndio hivyo, ndio fashion. Tumekuwa tukiona fashion kama hivi hata kwa Yeezy, zile nguo zake zilizochanika chanika. Lakini trust me, angalia hivi viatu, kweli unaweza ukanunua kwa hela hiyo? Huu si ni utani guys? Hebu niambie katika sehemu ya comment.